A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wasikilizaji na watazamaji katika channel yetu hii, hii ni madrasa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, madrasa ambayo imekuwa ikikuletea mafunzo kila siku na kukufundisha mambo mbalimbali ya habari za kitiba, dua pamoja na dawa. Lakini kwa kipindi hichi tumezama sana katika upande wa dua. Walillahi alhamdu. Katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, hebu tuende tukalitazame jina la Khabir. Al-Khabir ni moja kati ya majina hatari, ni majina makubwa yenye maana kubwa, ni mazuri, yenye mantiki kubwa kabisa, ambayo ni yenye faida kwa wayatumiayo. Sasa biidhnillahi alkarim, katika muda huu wa sasa, hebu tuende tukalitazame jina hili. Hili ni jina Al-Khabir. Uzito wake tukichukua lile khe inakuwa ni 600 na b inakuwa ni 2, kwa jumla inakuwa 602, alafu ye ni 10, jumlisha na 600 inakuwa 612, re ni 200, 200 jumlisha 612, jibu tunapata 812. Kwa jina hili uzito wake ni 812. Kwa kuwa uzito wake ni 812, basi ni jina zito zuri mashallah, na lenye Al-Khabir, habari zake ni kubwa. Naomba twende tukalisikilize. Na tukiwa tunakwenda kuendelea kulitambua na kulisikiliza, naomba niseme jambo moja kidogo. Wakati tumeanza ilmu hizi za majina, tuliamua, kuna watu walitushauri wakasema wanaomba tutengeneze vitabu japo vya PDF tuwe tunawapatia. Walillahi alhamdu, tuliingia katika makompyuta na kwa wataalam tukatengenezesha vitabu vya haya majina ya Allah lakini tulichagua majina 30 tu, ambapo majina haya ni majina adhimu sana, ni majina ambayo yana maana kubwa sana. Kwa hiyo naomba insha Allah, kwa yoyote yule ambaye atakayekuwa anahitajia kitabu cha majina haya ya Allah ili kwa uwepesi zaidi apate kutumia akiwa nyumbani kwake, basi kitabu kile tunakipata kwa njia ya PDF. Endapo utakuwa unakitaka, utatutumia message katika WhatsApp kwamba nami ninataka kitabu hicho, lakini pia utatutumia ile swadaka ya kile kitabu ni shilingi 11,000. Utaituma ile 11,000 katika simu yetu hii ya 0713 52 19 44, napo utaichukua ile message iliyorudi, kisha utatutumia kwenye WhatsApp kwamba ustadh, message ndio hiyo, pesa nimekwishatuma. Basi walillahi alhamdu, na sisi pia tutakutumia kile kitabu kwa njia ya PDF ili upate kukitumia kwa njia ya PDF. Utakitumia kwenye simu, ama ukipenda kwenda kukiprint unaweza ukaenda katika stationery ukakiprint ili ubaki nacho, lakini kiprinti, lakini wakati huo bado unacho katika simu yako, kitakusaidia. Kikipotea kile, kikiharibika, basi unaenda kukiprint kingine, unahifadhi japo katika email yako ili kisipotee tena. Walillahi alhamdu, hiyo ndiyo harakati tuliyoifanya ya kuhakikisha kwamba tunakutengenezea kitabu ili mradi uweze kufaidika. Sasa insha Allah, yoyote anayetaka kitabu hichi afate utaratibu huo, tutaweza kumtumia kitabu chetu biidhnillahi alkarim. Lakini pia tunaomba tutoe ombi kabla ya maelekezo haya.
Kwa yoyote yule ambaye atakayejitahidi kutuma ile gharama ya kitabu, basi tunachokuomba fanya jitihada uwe unatutumia message katika WhatsApp ya baada ya kulipia, lakini pia useme kwamba mimi ni katika wale wanaohitaji vitabu kwenye WhatsApp. Jitahidi sana ili mradi tuweze kukutumia kitabu kwa wakati. Hatupendi kuona mtu anapata kitabu bila wakati maalum, insha Allah. Sasa tuendelee na darasa letu. Jina hili Al-Khabir pia limetajwa katika Qur'ani katika sura ya 67 aya nambari 14. Mwenyezi Mungu anasema, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Hapa tena kumetajwa al-Latifu katika jina ambalo tumelizungumzia hapo nyuma, Al-Latifu, lakini mbeleni kumetajwa Al-Khabiru. Kwa hiyo Mungu ni Latifu lakini Al-Khabir. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Hivi asijue yule ambaye ameumba na huku yeye daima ndiye mwenye udiriki wa ndani kabisa usiomithilika na aliyemuelewa wa mambo yote, yani Al-Khabir, mwenye habari zote duniani. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye habari zote katika dunia, ndiyo tafsiri ya aya hiyo. Na maana ya jina hili kwa ufafanuzi zaidi ni yeye ambaye hakifichami kwake au hakifichikani kwake yeye kitu chochote ardhini wala mbinguni, hakuna kinachofichikana mbele ya Allah, wala hakitikisiki chochote kutikisika kokote, ila Mungu atakuwa anajua habari yake, wala hakitulii kutulia kokote mbinguni wala ardhini, ila bado yeye Mwenyezi Mungu atakuwa anajua ipasavyo hicho kitu kilivyotulia, kilivyotikisika, kilivyofanyaje. Yaani Mungu ana habari zote katika ulimwengu, katika dunia. Kwa hiyo hilo ndilo jina la Al-Khabiru, jina kubwa kabisa. Sasa twende tukatazame utendaji wa jina hili. Je, utendaji wa jina hili ni upi? Pia hapa wakati tunakwenda kueleza utendaji wa jina hili, naomba nikuombeni kitu kimoja. Nitoe tangazo hili kwamba kama tulivyosema majuzi kwamba mlijitahidi sana kuweza kupambana na swala la ujenzi wetu wa studio na alhamdulillah mmefika pazuri. Sasa tumebakia sehemu chache tu kidogo tunataka kumalizia. Tuna nondo kadhaa zinahitajika, cement mifuko kadhaa pamoja na bodi 4. Basi hivyo ni vitu ambavyo vinahitajika insha Allah. Zile bodi zinazouzwa 50,000 moja, maana yake zile 4 zote ni 200,000. Nondo moja 23,000 pamoja na cement moja 17,500. Sasa insha Allah kwa yoyote atakayefanikisha chochote, aidha umetupatia simenti moja, tutakufanzia dua maalumu kwa ajili yako pamoja na majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aidha utakuwa umeweza kutupatia nondo moja au mbili au tano au zozote kwa idadi uipendayo wewe, basi sisi tutakufanyia dua kubwa kabisa kwa uwezo wako, dua maalumu kwa ajili yako. Ama bodi ukaamua sasa mimi ninakupeni zote 4, ama nakupeni moja ama bodi mbili, basi insha Allah biidhnillahi alkarim pia tutakuweka katika dua yetu maalum. Ukitufanyia hilo jambo, basi tufanyie huku ukiwa unatuma jina lako na jina la wazazi wako katika nambari yetu ya simu, ili tukufanzie dua maalumu kabisa kwa ajili yako wewe insha Allah. Kwa wewe utatoa zawadi ya kutufanyia sisi ujenzi wa studio ya kuendeleza mambo ya kheri, na sisi tutakufanyia wewe dua kama hidaya, zawadi kwako, na utaweka nia yako, na wallahi tutakufanyia dua, na Mwenyezi Mungu ni shahidi, tutakufanyia dua kubwa kabisa yenye kueleweka, na Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia Sahali katika kile utakachokuwa umekitilia nia insha Allah. Sasa tunakwenda kuendelea na utendaji wa jina hili. Mwenye kuwa na jambo lolote ambalo anataka kulifahamu, yani kuna jambo unataka kulijua, yani wewe unataka kujua baadhi ya habari ambazo huwezi kuzijua, lakini unataka kuzijua, aidha ilmu mbalimbali. Kuna mtu mwingine anaweza kaa na elimu ya vitu ambavyo hujui kavitoa wapi, lakini kila ukimuomba anakuzungurusha, hataki kukupa, anakukwepa kwepa. Basi wala usipate tabu, usihangaike sana. Unataka kujua mipango hiyo, jambo hili likoje, litakuwaje, unataka kulifahamu, basi ni kheri na kushauri kitu kimoja. Tumia jina hili Al-Khabir katika ule wakati wa kulala. Tumia jina hili Al-Khabir katika wakati wa kulala. Tena basi utakachokisema hautosoma Al-Khabir peke yake. Sema ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. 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 Kwa hiyo utataja ili jina, lakini kabla ya kutaja hii aya kwanza utaswali rakaa mbili. Utasoma sura zozote baada ya suratul Fatiha, sura yoyote unaitaka wewe. Na hatua ya pili pia utakwenda utaswali tena rakaa ya pili, na maanisha hii. Ukishamaliza kuswali rakaa mbili, katika ile rakaa ya pili ile, hiyo rakaa ya pili utasoma suratul Fatiha na sura yoyote utakayependa wewe. Kisha baadaye ile rakaa ya mwisho, wakati unasujudu pale katika ile sijida ya mwisho, utamuomba Mwenyezi Mungu, utasema kile unachokitaka. Ya Rabbi, nipe habari nisiyozijua, kama kuna mchawi, kuna mtu mbaya, kuna hichi na kile, mambo yanayokwenda kujitokeza. Ya Rabbi, naomba unipe habari kabla ya kujitokeza habari hizo. Basi utamuomba Mungu kwa kutumia staili hiyo. Walillahi alhamdu. Baada ya kuyafanya hayo, sasa ndipo umeshatia nia, umeswali raka mbili. Sasa utamaliza hiyo sala yako kwa kusema haja zako pale katika sijida. Basi utasoma sasa hiyo ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir, utaisoma mara saba. Bismillahir rahmanir rahim. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Basi utasema hivyo mara saba, kisha utalala. Aidha, jitahidi siku ya kwanza ikiwa Mungu hajakupa habari ya kitu ulichokuwa unakitaka, rudia siku ya pili. Ikiwa Mungu hajakupa, rudia siku ya tatu. Fanya hivyo hata siku saba, hata zaidi ya siku saba, mpaka Allah atakupa habari ya kile ulichokuwa unakitaka. Utakipata usingizini. Hata ulale usingizi wa fofofo kiasi gani, lakini ipo siku Mungu atakupa habari katika usingizi, na ukiamka asubuhi utakuwa unakikumbuka vizuri. Na ama kweli ukikiota kitu hicho, basi ndicho uhalisia wake na ndivyo kilivyo. Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha kuhabarisha. Hiyo ndiyo hali halisi ya hii dua kwa kuifanya kwa staili kama hiyo. Lakini pia mwenye kutaka kuona khazina za Allah Mwenyezi Mungu Jalla fi'ala, zile khazina zake ambazo Allah ndiyo huzijua, Na yanayopita katika mambo ya kheri na ya shari ardhini na pembe zote nne za dunia, basi afanye kazi ya kudhukuru jina hili au kulitaja jina hili mahali pa pekee kabisa, akiwa yuko peke yake, kwa ukamilifu na twahara na ikhlasi, muda wa miezi 3 mfululizo, lakini huku akiwa akifukiza bukhuri nzuri, yani manukato mazuri kabisa, kama ni udi wenye kunukia vizuri, kama ni ubani wenye kunukia vizuri, basi utaufukiza kila siku ukiwa umekaa peke yako unafanya hicho kisomo kila siku mara 7,000. Fanya hicho kisomo mara 7,000, basi Allah atakuondolea pazia na kushuhudia hayo ambayo hizo hazina za Allah, na kushuhudia mambo mbalimbali katika hii dunia, ambapo hata mengine ulikuwa upasi kuyaona, lakini utayaona kwa siri. Siri nyingi za baadhi ya mambo utakuwa ukiziona wewe. Hapo sasa utatumia sio ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir, la, bali hapo utasema ya khabiru ya khabiru ya khabiru ya khabir ya khabiru ya khabiru ya khabiru ya khabir mara 7,000 kila siku. Lakini unaisoma hii dua ukiwa uko sehemu ya peke yako, umejificha peke yako chumbani kwako, sebleni kwako, lakini ili mradi tu sehemu yako ya upekee uisome hiyo ya Khabir. Walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu atakuonesha vitu vya ajab. Allah subhanahu wa ta'ala atakuonesha vitu vikubwa kabisa, na Mungu atakuonesha maajabu na utashangaa, na pengine utakuwa wewe sasa unaona vitu ambavyo we mwenyewe utakuwa unajishangaa, kwa nini naona vitu hivi? Kwa nini kitu fulani kimetokea, lakini mimi nilipata habari yake kabla na sasa hivi kimetokea. Kwa hiyo hapo utajua la, kumbe mimi Allah amekwisha nitunuku. Kwa chochote utakachokuwa unakiona, unaweza ukapata habari kwamba hii gari inakwenda kupata ajali. Utaona kabisa kwamba hii gari inakwenda kupata ajali, akili yako itakataa kuipanda na utapanda gari nyingine, afu mbeleni unakuja kukutana na ile ajali. Ile gari uliyoiacha kuipanda unakwenda kuikuta imepata ajali. Hivyo ni vitu ambavyo vimeshatutokea sana sisi na baadhi ya watu wetu. Mwenyezi Mungu atunusuru na hii misukosuko na zahma hizi na mabalaa haya, insha Allah, amin. Lakini pia endapo utalichukua jina hili ya Khabir ukaliandika kwa idadi yake, tumesema Al-Khabir lina herufi ya uzito wake ni 812. Al-Khabir ni 812. Kwa hiyo basi wewe ukaliandika mara 812 katika sahani yako kubwa nzuri nyeupe, ukalipanga mara 812, au la ukaliandika kwenye karatasi mara 812, lakini kwa kutumia wino wa zaafarani. Nikisema wino wa zaafarani naeleweka vizuri, ni wino ambao unaweza ukaunywa, hauna shida. Tumia wino wa zaafarani. Na likiandikwa jina hili kwa idadi yake katika chombo au karatasi kama kawaida, kwa wino huo wa zaafarani, na kumnywesha asiyekuwa na fahamu. Mtoto wako kichwa kizito kibovu, haelewi darasani, maanake hawezi kushika vizuri masomo darasani, ukamnywesha. Ama mtu yoyote ambaye anaufahamu lakini kuhifadhi kwake amekuwa ni mgumu, mnyweshe huyu mtu muda wa siku 7 mfululizo, siku 7 mfululizo, na huku ukilidhukuru au ukimtajia ile jina, tajia jina hilo kwa idadi yake, unampa anakunywa, alafu unamshika kichwani, unamtajia ya khabiru ya khabiru ya khabiru ya khabiru mara 812. Kisha ukafukiza, wakati unamsomea dua ukamfukizia kwa bukhuri nzuri kabisa, yani ubani mzuri au udi mzuri, ukamnukishia manukato yake.
Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataufanya ufahamu wake kuwa mzuri na kuhifadhi kila atakachokisikia. Hata akipita barabarani akasikia nyimbo ya upuuzi, kwake yeye itakuwa imekaa kichwani. Akisikia jambo lolote la kijingajinga ambalo halistahiki mtu kulikariri kichwani, lakini yeye atajikuta anatembea, kitendo cha kulisikia tu tayari limekwisha mkaa kichwani. Sasa kama akisikia kitu tu barabarani, hata nyimbo inakuwa kashaielewa, yale maneno yake yote yamekaa kichwani. Hapo sikwambii inakuwaje akiwa darasani mwalimu anafundisha, manake anapokea kile kilichokuwa darasani. Hapo ni hatari zaidi ndugu zangu. Kuna haja sana ya kuweza kutumia jina hili la Al-Khabir ama ya Khabir ili kuweza kupata habari katika dunia, kuweza kutengeneza habari na kujua baadhi ya matukio yanayojiri katika hii dunia, habari mbalimbali tuweze kuzipata. Haipendezi mwanadamu kuishi tu kama boksi, maana boksi linakuwa halijui habari yoyote, halijui chakula, halijui chochote, lenyewe lipo lipo tu katika maisha ya dunia. Sasa mwanadamu usipaswe kuishi kama boksi, usiishi kama boksi. Unaweza ukaandaa watu wakupe habari za hapa na pale, lakini bado wewe hujapata habari. Wale watakuwa wanakupa habari za kuonekana walizoziona. Sasa wewe tafuta habari za siri zile ambazo mtu mwingine hawezi kuziona isipokuwa first unaanza kuzipata wewe, basi hapo utatisha ndugu yangu. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba tuwe makini sana na kutumia majina haya ili mradi yaweze kutufaidisha, yaweze kutuletea baraka na yaweze kutuletea habari mbalimbali kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia naomba niwaambie kwamba darasa letu hilo tumekwisha limalizia hapo la ya Khabir. Kwa yoyote yule ambaye atakayekuwa anataka kuitumia aende akaitumie. Lakini pia naomba nitoe wito kwa wale wote ambao watakaokuwa na madhara ya mashaitani, madhara ya mauchawi na mambo kadha wa kadha, basi biidhnillahi alkarim, yoyote yule anaweza akatuona kwa nambari zetu za simu tukaweza kujua ni namna gani tunaweza kumsaidia. Lakini pia walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu akipenda, huenda siku ya Jumapili mpaka Jumatatu, Allah akiridhia, nitakuwa nipo katika ardhi ya Moshi. Kwa hiyo wale wote ambao ni wakazi wa Moshi wanatamani kupata huduma zetu za tiba mbalimbali, basi naomba insha Allah tuweze kukutana huko kwao. Kwa hiyo tumekukumbukeni watu wa Moshi na tunakuja kukutembeleeni kimatibabu zaidi na katika kazi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nambari zetu za simu ni 0713 52 19 44. Insha Allah ulikuwa nami ndugu yako Al-Aq Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu ilmaruf kama Uncle K, na insha Allah tuseme kwamba wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.